Bana Romeo hajakata tamaa kabisa na alisema hataki kuongea kwa mdomo kwamba anampenda Fifi ila vitendo vitamuonyesha. Huku upande wa Naomi tunaona anaendelea kuponda raha yeye pamoja na Franco, huku akiwa anaahidiwa kwamba endapo kama utapata mimba kwa kipindi hichi basi tutailea mimba hiyo, hatutaitoa kabisa. Huku Victoria na yeye anakutana na utawala mpya wa Fifi baada ya kufika na kuambiwa mimi ndio mama wa nyumba hii, kwa hiyo kama una chochote ongea, lakini vinginevyo ondoka mahali hapa, sitaki kukuona kabisa. Sasa pale ambapo tuliishia katika episode iliyopita, basi tunaendelea tena siku ya leo. Fifi baada ya kuwa amempa adhabu Ezra na kumwambia kwamba ninakupa nafasi ya pili, ila kuanzia sasa hivi mpaka ambapo nitakuwa sawa, ambapo nitakwambia mimi, ujue kabisa hatutafanya chochote mpaka pale ambapo mimi nitakuwa tayari. Lakini wakati huo kumbe Fifi alikuwa ameweka mtego ule na kumpima Ezra aone je, Ezra anaweza akawa ana uvumilivu. Tuendelee kusubiri tuone kama anaweza akatoboa. Lakini huku upande wa Romeo tunaona anashindwa kabisa kuvumilia, inabidi ampigie simu Fifi, na simu hiyo anaipiga usiku. Lakini wakati anapiga simu ile, Ezra alikuwa amekaa mahali na akawa anasikia. Lakini Fifi anamwambia Romeo kwamba inaonekana umelewa, naomba usinipigie simu tena ukiwa umelewa. Huku Naomi pamoja na Franco tunaona wao wako guest na wanaponda maisha. Lakini leo Naomi anamuuliza Franco, hivi unanipenda kweli au unataka kunipa mimba nyingine? Lakini Franco anamjibu kwamba safari hii ukipata mimba hakika hatutaitoa, yani utazaa moja kwa moja. Huku upande wa Victoria na yeye amefika kwa Dr. Mbando, lakini baada ya kufika anakutana na Fifi. Fifi anamwambia kuna kitu gani ambacho unahitaji? Sitaki kukuona katika nyumba hii, mimi ndio mama wa mjengo huu, kwa hiyo naomba utoke. Na Victoria baada ya kupokea maneno hayo akashindwa kuvumilia, ikabidi ampigie Mbando. Lakini baada ya kumpigia Dr. Mbando, Mbando hakuwa na uamuzi wowote, akaacha yaendelee kama yalivyokuwa yanaendelea. Huku upande wa mama yake Emily, baada ya kuwa amepigwa sana na Emily, basi leo tunaona bado yuko hospitali na alikuwa yuko na Ezra. Lakini mama yake Emily alikuwa ana wasiwasi sana, lakini Ezra alikuwa anazidi kumtia moyo mama yake na kumwambia, mama, naomba uondoe wasiwasi, kwani kila kitu kitakuwa sawa. Huku Dr. Mbando naye amemnunulia Zuri pamoja na mtoto wake nyumba, lakini hajamnunulia tena Tanzania, amemnunulia Nairobi. Na kwa upande wa Vivian tunaona ameshatimiza mpango wake, ambapo mpango wake ilikuwa ni kumuingiza mtegoni Emily ili akamatwe na polisi, na kweli alikwenda akafanya vile vile, akaenda akamwambia Emily kwamba ametoka mahali fulani na alikuwa amechelewa. Lakini wakati huo alikuwa amemseti mama yake achukue video kwa sababu anajua Emily ni mtu mwenye hasira, basi atampiga. Kwa hiyo baada ya kumpiga, basi Vivian akaenda kushtaki polisi. Emily leo amekamatwa na amepelekwa polisi. Lakini Emily pamoja na kwamba amepelekwa polisi, bado ana kiburi. Anaulizwa mwanasheria wako yuko wapi? Anajibu sina mwanasheria yoyote.